Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma baadi, nami Maalim Ismail bin Haji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa Atibatul Mujarrabu, na karibu tena katika kipindi hichi maridhawa chenye kuelezea dalili za majini mbalimbali. Vipi utajigundua kwamba wewe una vitimbi ama una dalili za majini wakiwemo majini mahaba, subiani, ummi subiani na majini wengineo? Basi ongozana nami katika kipindi hichi maridhawa mpaka mwisho ili kujibebea faida kede kede biidhnillahi insha Allahu taala. Lakini kabla sijaendelea na kipindi hichi, ni kuombe wewe unetizama video hii, gusa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo insha Allahu taala. Kipindi hichi cha siku ya leo tunaelezea dalili mbalimbali mbali za majini mahaba na majini wengineo. Ukiwa na dalili hizi, basi kaa ukijitambua unasumbuliwa na majini, na fanya harakati kwa haraka sana ili kujiondoa katika hali hizo, kwa sababu majini na binadamu sio kitu kizuri, hususan katika majini hawa ambao tutawaelezea hapa insha Allahu taala. Kuwa na hasira zisizo na sababu. Kuwa na hasira zisizo na sababu, namba moja hiyo. Kuwa na hasira zisizo na sababu, kutokuwa na hamu ya jimai, lakini vile vile kutokuwa na hamu ya jimai, lakini vile vile kupata maumivu na michubuko wakati wa jimai. Vile vile unaambiwa kupata maumivu na michubuko wakati wa jimai, kuchoka sana wakati wa jimai, lakini vile vile kuchoka sana wakati wa jimai, kumchukia mwenza wako pale ambapo mtakapokuwa karibu, kumchukia mwenza wako pindi ambapo utakapokuwa naye karibu. Lakini ukiwa naye mbali unammisi na unamtamani, lakini unapokuwa naye karibu unamchukia. Basi hizi zinaelezewa kwamba huyu ni jini subiani. Hizi zinaelezewa kwamba ni dalili na vitimbi vya jini subiani. Kukosa hedhi, kukosa hedhi, kupata hedhi kwa miezi miwili hadi mitatu kwa wanawake, kwa wakina mama, kukosa hedhi na vile vile kupata hedhi kwa miezi miwili hadi mitatu, ina maana ni kupitiliza. Kuumwa chango au ngiri mara kwa mara, lakini vile vile kuumwa chango au ngiri mara kwa mara, kushindwa kumwaga manii unapokuwa katika jimai, kushindwa kumwaga manii unapokuwa katika jimai na nguvu kukuisha njiani, au kuingia katika tendo na kumwaga manii hapo hapo. Kuingia katika tendo na kumwaga manii hapo hapo. Huyu ni jini Ummu Muldami, huyu ni jini Ummu Muldami. Kupoteza ladha ya jimai katikati ya tendo, kupoteza ladha ya jimai katikati ya tendo, lakini vile vile kuishiwa nguvu njiani wakati unapokuwa katika harakati ya tendo ukajiona kwamba umeishiwa na nguvu au mudi imetoka ile ladha ya tendo, basi huyu tunaambiwa ni jini Jaluosh, ni jini Jaluosh, kuto kuona ladha yeyote na mwanamke ama na mumeo ama na mwanamume, kushindwa kutoa ute na kumsababishia maumivu makali, kushindwa kutoa ute na kumsababishia maumivu makali mwanamama, basi huyu unaambiwa ni jini Jaluosh. Kuto kubeba mimba, kujaa maziwa kama mama mjamzito, kuto kubeba mimba, lakini vile vile kujaa maziwa kama mama mjamzito wakati pengine hujaolewa au huna mimba, lakini unajiona kwamba maziwa yanajaa, basi hivi ni vitimbi na huyu ni jini subiani. Hivi ni vitimbi na huyu ni jini subiani. Kuota unapaa, kuharibika mimba kabla ya miezi minne, kuharibika mimba kabla ya miezi minne, chunusi zisizosikia dawa, chunusi zisizosikia dawa, kuchukia kutongozwa ama kuolewa ama kuoa, kuchukia ndoa kiufupi. Huyu ni jini twairi, huyu ni jini twairi, huyu ni jini twairi.
Na inasema kutokutosheka na jimai, idha kwa mwanaume ama kwa mwanamke kupitiliza, yani kutokutosheka, yani yeye muda wote kutokutosheka, huyu ni jini Maimuna, huyu ni jini Maimuna. Kwa hivyo ndugu zangu, mwenye dalili hizi na mwenye kusikia dalili hizi ambazo nimezizungumza hapa, afanye harakati nyingi na afanye harakati kwa haraka kuondosha haya. Insha Allahu taala. Karibu tena na usisahau kusubscribe.